Enyi nyinyi watoto wangu, imekuwa kama vituko, ndugu wa damu moja, kila mtu kashika lake, si kwa uzima wala ugonjwa, hata nasi wazee wenu mmetutupa. Mwaniona baba yenu pamoja na huyu mama yenu, wote tumekwisha zeeka na nguvu hatuna tena. Twahitaji msaada wenu na ushirikiano wenu ili mpate kututunza, hiyo kawaida. Mimi leo natamka kwa makini, mnisikilize, kwani nimeshakasirika. Yote mnayofanya, mjikusanye kwa pamoja, mpate kujirekebisha, mfuate wangu husia, maana mwapotea. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafuata usia wako baba. Mimi nasema umoja, umoja kwenu ni nguvu. Wanangu shirikianeni, utengano ni udhaifu. Dunia hii ni kubwa, ina mema na maovu. Msipofuata yangu, wenyewe mutaona baadaye. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafuata usia wako baba. Nasisitiza heshima, heshima ni kitu cha bure. Wangu nisikilizeni, kiburi si maungwana. Waheshimuni wakubwa pamoja na wadogo. Tenda wema wende, usingoje shukrani. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafata usia wako baba. Usia jama, usia na wausia wanangu, msifanye fitina, kila mtu na bahati yake, msikate tamaa, kimbilieni kwa Mungu, fanyeni kazi wote, matokeo mtaona baadaye. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya
Tuyazungumze.
Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafata usia wako baba.